Asifiwe wana wa Mungu, ninayo furaha sana. Unaona sura yangu imejaa bashasha kwa sababu ninayo amani kubwa mno katika utumishi huu, pamoja na makwazo, pamoja na changamoto zilizopo, siwezi kuteteleka, ninasimama katika imani. Ndio maana nakufundisha leo usimame katika imani. Sio kama ni mwenye vitu, lakini ni watu wenye amani sana. Mungu akubariki na kutia nguvu katika wakati na majira haya ya uovu, ambapo dunia ipo katika hali ya uovu. Watu wanapenda mabaya kuliko kupenda mema ya Mungu. Nikusihi usiache kuifuatilia channel hii. Niombe kwa ajili ya somo tunaloenda kulianza siku ya leo. Baba yetu Mungu muumba mbingu na nchi, pokea sifa, heshima na utukufu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunasema asante Mungu tupendaye, uishie milele na milele, uketie mahali palipoinuka pa juu patakatifu pa patakatifu. Nasi tunaungana na malaika, makerubi na maserafi wanaoinama na kuinuka mbele zako, wakilisifu jina lako na kulitukuza. Hivyo Bwana, nasi tupe nguvu, tupe roho ya ibada, tupe roho ya kusifu, tupe roho ya kuabudu mbele zako e Bwana, tupe roho ya kuutafuta uso wako, mfalme wa amani. Tunaomba Mungu katusaidie hata sasa tunapokwenda kujifunza somo hili ambalo limewekwa mbele yetu, ujumbe ambao umeuweka katika kinywa changu e Bwana. Naomba Bwana ukapate kuuisha kwa Roho wako Mtakatifu, ukapate nguvu ya kumsaidia mtu kiroho na kumtoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Baba, ninaomba neema na kibali kwa ajili ya mtazamaji wa Boanerge TV. Bwana, nenda kamsaidie neema na kibali cha kuweza kuelewa sawasawa na mapenzi yako. Nami ninajiweka mikononi mwako Bwana kama chombo chako, nenda kanitumie sasa, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutakwenda kuanza na kipengele kipya kabisa kinachosema imani ni kuamini wakati huoni kitu. Imani ni kuamini wakati huoni kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11 na ule mstari wa kwanza imeandikwa hivi: basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nirudie tena. Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tupo kwenye kipengele cha yasiyoonekana. Kwa hiyo tunapata kwamba imani ni kuamini wakati sioni kitu. Imani ni kuamini wakati sioni kitu. Ndugu mpendwa, kaka yangu na dada yangu, popote pale ulipo, unaweza ukajiuliza maswali, kwa nini mtumishi wa Mungu anasema hivi, kuamini ni imani ni kuamini wakati huoni kitu. Yaani sioni kitu alafu niamini kitu nisichokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoamini jambo ambalo bado haujaliona na kuwa na uhakika nalo, hiyo ndiyo imani. Nirudie tena. Unapoamini jambo ambalo haujaliona na kuwa na uhakika na kulitarajia, hiyo ndiyo imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo imani. Likisha kuonekana, hiyo siyo imani. Kwa sababu tayari linaonekana, siyo imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuamini kitu ambacho tayari tunakiona, kipo mkononi. Ukikiona tu hivi unasema kama umeshika apple mkononi, ni apple. Tena unaamini kwamba umeshika apple wakati tayari umeshika apple. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatarajia nini wakati kitu tayari unacho? Hicho kitu hakipo tena kwenye taraja, tayari kipo, tayari unakiona, unakishika. Unaweza ukakitafuna wakati huo huo au ukatenda tendo lolote wakati huo. Hakina taraja ndani yake. Kwa hiyo tayari hicho kitu unacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumesema imani Imani ni kuamini kitu ambacho bado hakijaonekana. Vile ambavyo hatuoni, vile ambavyo bado havijaja katika uhalisia, ndivyo ambavyo vipo katika imani, kwa sababu imani inabeba taraja. Nuhu alimwamini Mungu, akaanza kujenga safina wakati haoni maji wala mafuriko. Nikuchukue kwa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona mtumishi wa Mungu Nuhu. Yaani yeye anaambiwa na Mungu, anachukua lile neno la Mungu na kuliamini, kisha anaanza kulifanyia kazi kuelekea taraja lake. Kwa hiyo alipoambiwa na Mungu kwamba aandae safina kwa ajili ya kujiokoa, aliamini hata kama bado hajaona mvua inanyesha inayoleta mafuriko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akitarajia kwamba kuna mvua inakuja na italeta mafuriko. Kwa kujenga hii safina tutapata kuokolewa na yale mafuriko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mtu akaanza kujenga ile safina ambayo angeokoa familia yake. Maana yeye ndiye aliyekuwa mtu mwenye haki ambaye Mungu alikusudia katika kuangamiza ule mji, hii familia iwe salama, ipate kuwa salama. Ndugu mpendwa, unapokuwa mtaua, mtu wa imani, unayesimama katika uthabiti, nataka nikwambie wokovu upo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma katika kile kitabu cha Waebrania 11 na ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema, kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ya ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ndiyo iliyotangulia ili haki ya kule kuokolewa ipatikane. Asingeamini angebaki vile vile, haki ile ya wokovu asingeipata, angeangamia yeye na familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kuwa hata kwa Sara, aliamini kupata mimba hata kama bado hajaiona hiyo mimba imetunga katika tumbo lake. Hata kama bado hajakutana na mume wake, aliamini kwamba atapata mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana imeandikwa kwamba kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa umepita wakati wake, kwa kuwa alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu, na kwa ajili ya hayo wakazaliwa mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni, wengi wao na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona, imani ni kuamini wakati kitu bado hakijaonekana. Kikishaonekana, ndugu yangu, hiyo siyo imani tena. Amen. Kwa sababu imani inahitaji matarajio, kungojea, kusubiria lile taraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Kwa hiyo katika dunia yenye maendeleo ya sayansi na teknolojia ambayo imeendelea sana, kuna falsafa inaitwa pragmatics inayodai mtu anaweza kuamini katika vitu vinavyoonekana na kushikika. Na mtazamo huu umeathiri wengi sana. Wanataka waone kwanza ndipo waamini. Kwa hiyo nataka nikwambie, katika imani kusubiria ndio udhihirisho wa matokeo ya utendaji katika imani, ndipo inathibitika. Kwa hiyo watu hawa ambao wana mtazamo huu husubiria udhihirisho au matokeo ya utendaji katika imani Ndipo waamini. Kwa hiyo wanataka watende kwanza, ndipo kinachopatikana wakiamini. Wanataka waone miujiza kwanza, ndipo waamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanataka washike kwanza, wathaminishe, ndipo waamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupeleke kwa Musa kwa sababu na yeye aliathiriwa na hii kanuni ya pragmatics ya kuona, kushika, kisha kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Maana na yeye alipata elimu katika ufalme wa Farao, katika chuo kile cha Misri cha Farao, cha uongozi wa Farao. Alipata ile elimu na akawa na mtazamo wa kuona kwanza, kushika kwanza, ndipo aamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakutuonekania. Bwana Yesu asifiwe sana. Amebeba mtazamo wa elimu ya Misri na watu walioko Misri, hata Waibrania ambao wapo Misri na wenyewe tayari wamekwisha kuathiriwa na hii hali ya kutokuamini vitu visivyoonekana mpaka vionekane kwanza, viwe na uje na vielelezo, uje na uthibitisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Uje na ushahidi ndipo waweze kuamini. Hiyo ni Kutoka 4 na ule mstari wa kwanza. Na Mungu ni kweli aliona ukweli wa kikwazo hiki cha pragmatics, cha kuona, kugusa kisha kuamini. Ikabidi aongee na Musa kwa namna ya kumsaidia jinsi yeye Mungu asivyo wa namna hiyo. Kwa hiyo Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Kwa hiyo Mungu alimpa kitu mkononi ambacho kitakwenda kubadilisha ile kanuni ya pragmatics, waamini katika kanuni ya Mungu ya kuamini yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu tayari ile kanuni ipo, ilibidi kile kidhibiti kilichomo mkononi mwa Musa kifanye miujiza, maana pasipo hiyo miujiza hawataamini. Maana utakuwa ndiyo uthibitisho, kwa sababu wanajua kwamba Mungu ni mtenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo miujiza wataweza kupata imani. Pasipo hiyo miujiza hataweza kumwamini Musa pamoja na Haruni. Akasema ni fimbo. Musa akajibu ni fimbo. Akamwambia itupe chini, akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake, maana kanuni iliyokuja ni tofauti na kanuni aliyo nayo kwenye maisha ya kawaida. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Musa akanyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipotoa, kumbe mkono wake ulikuwa unaukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake. Basi itakuwa wasipokusadiki wala kukusikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili, wala kuisikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatoayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alimpa sawa ili kwenda kuthibitisha, maana ni watu hawa wanataka vithibitisho, elimu yao inahitaji Kuona ndipo waamini, wanahitaji kugusa ndipo waamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 2 mpaka mstari ule wa 9. Pamoja na hayo, bado athari ya falsafa ya pragmatics iliendelea kuleta athari ndani ya ufahamu wa Musa na moyo wa Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jinsi anavyojua elimu hii ilivyo na mashiko kwa watu, aliweza kutafuta namna ya kujitetea. Tazama, wakati Musa anakuwa amekuwa mtu mzima, alikataa kuwa chini ya uongozi wa Farao kwa imani. Lakini wakati anawaendea ndugu zake, alipoangalia mizigo yao, akakuta kuna Misri mmoja ambaye anampiga Mwebrania kwa kumwonea. Akaenda kumsaidia, akampiga na kumuua. Alipoona hakuna mtu mwingine, akamzika. Kumbe watu wamemuona. Na Farao aliposikia habari hizo akatafuta kumuua. Ikawa Musa amekimbia kwa mke wake Yethro kwenda kujificha huko, akawa anachunga kondoo. Ndipo alipopata haya maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakati amefika kwa ndugu zake, akakuta ndugu zake wanazulumiana na wanagombana, akawasuluhisha, lakini wakamwinukia kwamba ni nani aliyekuweka kuwa mwamuzi wetu. Ona haya yote anayatenda. Watu hawa wanataka uthibitisho, elimu ile imeshawakamata. Ndiyo maana Musa anaona ugumu wa kuwaelekea Waebrania au Israeli kule Misri. Anajitetea mbele za Bwana kwamba Bwana, naomba mimi nina kigugumizi, tafuta mtu mwingine aende badala yangu. Lakini Mungu hakuacha, akiweka maono yako, hajalishi udhaifu wako, haijalishi hali yako. Mungu haangalii vitu hivyo, haangalii vitu vya nje, anaangalia mtu atakayesimama kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamuona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zake Waebrania wenzake wanasimama kinyume naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawaamini kama ametumwa na Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawaamini kama mtu huyu anaweza akawa msaada kwao. Wanahitaji uthibitisho kwamba ni nani aliyemuweka kuwa mkuu na mwamuzi wao. Hii ilikuwa ni bado kabisa Musa hajapata maono, anaandaliwa kwa imani, anaweza kupata imani ya kutoka kwenye mikono ya utumwa, anaenda pembeni kwa ajili ya kupokea maelezo ya Mungu. Ila yeye mwenyewe haelewi, Mungu anaendelea kumwandaa. Kutoka sura ile ya 2 mstari wa 14 mpaka mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Ikabidi ajitetee ili Mungu amtume mtu mwingine. Anasema Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema. Mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukifundisha utakalo linena. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa.
Akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, natazama nakuja kukulaki. Anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayoyafanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa chako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utakuwa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara na kuthibitisha kwamba umetumwa na Mungu. Kutoka 4 mstari ule wa 10 mpaka wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Kwa hiyo kuna wakati unataka kuongea na Mungu kisayansi, tukizani ndiyo imani. Imani sio mawazo ya kisayansi, imani ni uwezo wa kiroho. Kama nilivyosema, kuna watu wanaotaka kuona ndipo waamini. Watu hawa hawataweza kuamini kwa sababu hatuviamini vitu tunavyoviona tayari. Kwa mfano, huwezi kusema unaamini 4 kujumlisha 4 ni 8, wakati tayari unaifanya, unaiona, kwa sababu tayari unajua ya kuwa ndivyo hivyo. Kama unathibitisha jambo, si imani inayofanya kazi, hapo ni ufahamu kupitia milango ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo tunasema ni ufahamu. Katika kitabu cha Yohana sura ile ya 20, sura ile ya 20 na mstari ule wa 25 mpaka wa 29, neno la Mungu linasema hivi: basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na katika kidole chake, na katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku nane wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, utazame mikono yangu, ulete mkono wako utie ubavuni. Utie ubavuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa wewe umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile imani ya Tomaso haikuwa imani yenye uheri. Imani yenye uheri ni ile ambayo haioni na kusadiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alitaka aone kwanza ndipo aweze kuamini. Hiyo haikuwa imani, sio heri, haina uheri yoyote, yani haina ubora. Yani imani isiyokuwa na ubora ni ile imani inayotaka kuona alafu iamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakuta kuna watu wengi wapo katika mtazamo huu. Hiki ni kisa cha Tomaso. Bwana Yesu asifiwe sana, ambacho tumekiona sawasawa na watu wa siku za leo hawataki kuamini kwa sababu hawaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa wakati na majira yake. Mungu yeye ni mwema na mwaminifu. Yeye amejaa baraka, amejaa neema. Ni Mungu mwenye nguvu, ni Bwana mwenye mamlaka anayetusaidia kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani yenye uheri ni ile ambayo unaamini pasipo kuona, alafu vitu hivi vitakuja kuwa bayana vikisha kuonekana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niseme niishie hapo, na Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku nyingine, wakati mwingine, majira kama haya. Kwa hiyo imani ni kuamini kile kisichoonekana, ili ujenge taraja juu ya kitu hicho kwamba kinawezekana katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kitakuja kuwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe sana na Mungu akubariki. Niseme jina la Bwana libarikiwe. Baba yetu Mungu liye mwema, mwaminifu, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunasema asante tena na tena kwa ajili ya neema na kibali na baraka yako. Umetubarikia neno zuri la kutuimarisha katika imani. Ninasema asante, ninaomba Mungu kamjalie huyu asiyekuwa na uwezo wa kukuamini wewe, kwa sababu anataka kuone ndipo athibitishe kwamba yupo Mungu, lakini wewe Mungu upo na unatenda, unaishi katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba neema hii ikawe kubwa kwake, kimuinua na kumthibitisha katika maisha yake ya kila siku ya wokovu na yale maisha ya kuanza safari mpya ya wokovu. Kwa yule ambaye Bwana anakwenda kukupa maisha hata sasa kupitia somo hili, Bwana ninaomba ukamsaidie akawe na imani yenye kuamini hata kama hajaona vitu visivyoonekana, ili kujenga taraja katika vitu hivyo kwamba wewe Mungu upo na unatenda wakati wote na majira yote. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki. Tuonane tena wakati kama huu na majira kama haya. Oh.